Kuna sababu kadhaa zinazosababisha mwanaume kutokufika kileleni na kutokumwaga manii kabisa. Sababu mojawapo ni kuvurugika kwa homoni. Hormone imbalance kwa mwanaume inasababisha tatizo la kutokumwaga au kutokufika kileleni. Kuna uwezo wa kuweza kushiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu sana na usifike kikomo. Sasa hiyo hali itakuwa kero kwa mwenzi wako. Tendo la ndoa ikawa ni vita ndani kwa sababu tu hufiki kileleni. Homoni ya testosterone kuzalishwa juu ya kiwango kinachohitajika ni moja ya sababu kubwa sana kwa tatizo hilo kutokea. Na sababu nyingine ni changamoto ya kisukari. Changamoto ya sukari imekuwa ni sababu kubwa pia kutokana na kwamba inaathiri mzunguko wa damu katika mfumo mzima wa misuli ya uume, na endapo itasababisha au ikitokea damu ikaweza kupenya na kuweza kupita, kwa uwezekano wa damu kuweza kutoka katika misuli ya uume inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo inasababisha uume wako kuweza kusimama kwa muda mrefu na kushiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu sana. Lakini sababu nyingine ni sababu ya sickle cell. Sickle cell imekuwa ni kesi kubwa pia inayosababisha mwanaume kushiriki tendo la ndoa na kutokufika kishindo. Seli zake zinakuwa katika muundo wa C, tofauti na seli zingine za kawaida. Kwa endapo pia zikipenya zikaingia katika misuli ya uume, kuweza kurudi pia inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo itasababisha uume wako kuweza kusimama wima wakati wote wa tendo la ndoa. Kwa hiyo pia inakuwa ni kero kubwa na mateso makubwa kwako, kwa sababu utaambulia maumivu matupu. Mwanaume, afya yako wewe ni uwekezaji wako.